Kwa mwili wako katika jina la Yesu Kristo, na utapona siku ya leo na utapata nafuu siku ya leo, hata kama umeandikiwa kukatwa mguu. Ndugu yangu, mama yangu, mtoto wangu, acha nikwambie, hata kama umeandikiwa kukatwa mguu, hiyo hali ya kukatwa mguu ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Hautakatwa mguu na utapona katika jina la Yesu Kristo. Acha watu wakashangae, kwa nini huyu alipona? Kuliendaje mpaka huyu akapona? Na mimi nilikuwa na uhakika kabisa huyu mtu ni dunia ataiaga, lakini utaenda kuwashangaza kwa sababu utapona katika jina la Yesu Kristo. Kupona nayo lazima utapona, kwa sababu nimeachilia uponyaji kwa mwili wako, nimeachilia uponyaji nikitumia nguvu za Yesu Kristo, au sio? Pengine wewe uko kwa shida, labda unakumbana na shida ni landlord, pengine mnasumbuana kwa sababu ya karenti hivi na hapa na pale, kwa sababu unajua maisha sasa hivi yametupiga chenga kiasi, si sana lakini kidogo. Maisha saa hii ni kama yanatupiga chenga, lakini ninaachilia rent katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu akakufungua akili, acha Mungu akakupee hekima, acha Mungu akakupee nguvu. Naachilia nguvu katika jina la Yesu Kristo, utapata rent na utalipa kwa landlord. Mungu akufungue akili upate kibarua. Mungu akufungue akili ili upate akili ya kutafuta kazi. Na naachilia nafasi za kazi katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, usiangalie ile hali ambayo unakumbana nayo kwa sasa hivi, lakini tazama ule msalaba pale mahali Yesu aligongelewa pale msalabani, alichukua mateso yote ili wewe na mimi tukaweze kuishi vizuri. Kwa hivyo usitazame zile shida ambazo unazipitia kwa sasa hivi, lakini tazama pale msalabani. Yesu aliachilia kila kitu pale msalabani. Aliachilia kazi pale msalabani, aliachilia uzima pale msalabani, aliachilia kila kitu chenye unakihitaji wewe kupitia kwa jina lake, lazima utakipata katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu huyu Mungu ni mwaminifu. Mungu haachi wale ambao wanajipatia muda kwake. Kwa hivyo mi nimekuja tu kuwatia moyo niwaambie, haijalishi ni mangapi unapitia, haijalishi ni vikwazo gani unakumbana nazo, labda ni shida tu za kifamilia unakumbana nazo, lakini mimi ninasema na ninaamuru hiyo shida ambayo unaipitia, ninaiamuru itaondoka katika jina la Yesu Kristo. Na kama ni shida za kifamilia pia, acha Mungu ashushe hekima juu ya hiyo familia yako ili mkaweze kujielewa na kujitambua, kwa sababu kama ni kukosana ni hali ya kawaida. Hiyo kukosana lazima tutakosana, lakini tukiwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu haitakuwa mazoea ya kukosana. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu tutaishi sawasawa na mapenzi yake. Amen. Kwa hivyo haijalishi ni mangapi unapitia, huo ni ushuhuda Mungu anauandaa juu ya maisha yako. Huo ni ushuhuda Mungu anaandaa juu ya maisha yako. Kwa hivyo huo mtihani wenye unaopitia kwa sasa hivi, ukitoka hapo.